Na kuhitimisha ni kwamba wito umetolewa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kuweza kuhakikisha kwamba inafanya kila iwezalo ili kuweza kuwakabidhi wanahabari vifaa hitajika kwa wakati ili kuweza kuwawezesha kushughulikia masuala ya uchaguzi kwa njia ipasavyo siku za baadaye. Mwandishi wetu Pati Makoha Mamai ana simulizi ya taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Kimilili baada ya kuandaliwa hafla ya kutoa maoni kuhusu changamoto walizopitia wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, hafla iliyoandaliwa na shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Kareu Mpya, wanahabari hawa pamoja na mabloga wamesikitikia changamoto walizopitia ikiwemo IEBC kutowakabidhi magwanda na kitambulisho maalum, kando na kutoa wito wa kuwepo mafunzo zaidi kabla ya uchaguzi kuandaliwa.
Yale ambayo tuliweza kushuhudia, maybe ningependa kusema kwamba kama tume ya uchaguzi ingekuwa inatenga kitengo cha ama muda fulani wa kuweza kuwashauri wanahabari ama wale watu wanaohusika kwa karibu na uchaguzi, sababu kuna baadhi ya visa ambavyo vilishuhudiwa especially kwa kumwaga damu, na labda kwa baadhi yetu ama wengine wetu ilikuwa ni siku ya kwanza kuona damu ikimwagika. So mtu labda anafanya kazi akihofia kwamba labda ni yeye ndiye wa pili au watatu kuweza kupoteza maisha.
We are urging IEBC to devolve the printing of the press cards to cover election, because most of them had the challenges with the security on to access the tallying and polling centers because the press card came a bit late. Another challenge was transportation. There was a difficult, having worked in the Mount Elgon, there was a challenge in transportation, moving from one point to another. Mount Elgon being a vast area, they had the challenge of accessing information from one point to another.
Wakati huo huo, wamejitenga na madai ya kuegemea upande mmoja wa kisiasa, wakidokeza kuwa watazidi kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Wanahabari nchini MCK.
Sisi kama wanahabari tuko neutral, hatuegemei mrengo mmoja. Utapata kwamba kuna wanasiasa ambao wanasema kwamba ukipea tu mwanahabari shilingi 200 anaweza kuharibia jina. Tunaweza kukataza madai hayo na kusema kwamba sisi tuko katika mirengo yote na hatuegemei upande wowote, na iwapo wataitwa kuweza kuzungumziwa ama kuelezwa kuhusu haya, tunaomba kwamba wakaweze kukubaliana na wito huo na tuweze kufanyia kazi kwa pamoja. Pia kuna masuala ambayo yanatukabili kama insecurity. Tunaomba kwamba tu serikali ikaweze kuangazia sisi kama wanahabari.
And I want to take this juncture today to appreciate the Kareu for organizing this meeting to bring all the media houses together and of course, and also the media practitioners. One thing which I would want to shed light on is to ask the NGO to continue engaging with us for civic education.
Ukikutana na yule mtu wa Azimio, capture that particular person, anasema nini kuhusu maandamano ya leo. Tafuta pia ile story yako balance, yule mtu wa UDA ama Kenya Kwanza asikasirike, pia mtafute. You balance your news. In fact, hata station utakuwa unafanya kazi mzuri kwa station yako.
Siasa. Actually, personally, sikuwa na bahati by the way. Nilikosana na watu wenye sana ndio kwa serikali wengine, yani I didn't know that time. Sasa niliona niko kwa upande mwingine. So kuniona kwa kusema wewe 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 wewe. Siwezi kufanya kazi na wewe na ulikuwa unatembea na XYZ mahali fulani, na si ati nini, nilikuwa tu kazi pia mimi nilikuwa nimeitwa nifanye coverage.
Afisa katika shirika la Kareu Mpya Abdel Kamasai akiweka wazi umuhimu wa wanahabari katika jamii na kuahidi kushirikiana nao kwa karibu.
Have an opportunity where they reflected on the experiences they went through the elections, and even now we are having demonstrations and people expressing themselves. So we just had an opportunity where they are able to explain and be able to clarify the challenges they went through. And we are here. This meeting was organized by Kareu Mpya with support from the USAID and ACT, who are supporting the ESES program, which is Electoral Conflict Mitigation and Civic Education Support Program. And basically we wanted to have an opportunity where journalists can be able to reflect on the experiences and how they can improve on some of the weaknesses that they had in the previous elections and even the reporting. So we are grateful for all the journalists who had the time to come, and the bloggers.
And we say that let them continue being balanced in their reporting, let them not be biased, let them report without fear. And as Kareu, we are there to support and provide a platform whereby they are able to do their work.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.